What do we have to return to you, Jesus? Shangazwa na rehema zako Yesu, wewe, asante kwa rehema. Asante Yesu, asante. Asante Yesu, asante. Asante Yesu kwa rehema zako. Jesus, we thank you for your mercy. Pale ambapo ulimwengu ulituhukumu, wewe uliturejesha. Uliturejesha katika pendo lako Yesu. Hata pale dunia ilipotukataa na kutuita majina, Jesus, you forgave us. You took us as how we are, Jesus. You took us as how we are, Jesus. We are so astonished with your love, Jesus. Oh, thank you, Lord. Unaweza ukamshangilia Yesu huku ukimshukuru. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Lord. Asante Yesu kwa rehema zako. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha eneo hili. Tunaomba ukatufundishe, tunaomba ukatuelekeze. Tunaomba ukaanze nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Yesu. Hallelujah. Mshangilie tena Yesu. Mshangilie tu, mshangilie tu Yesu, mpigie makofi. Mpigie Yesu makofi, endelea tu kumpigia Yesu makofi. Hallelujah, hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchangamke tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hebu msalimie tena jirani yako. Mwambie mambo. Mambo. Vipi? Shwari. Ni aje? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili nyingine tena kama hii ambayo ametupa kuwepo mahali hapa katika uwepo wake. Bwana asifiwe sana. Tutakuwa tukibadilisha zoezi mara kwa mara. Kama mtakuwa mnalala, tutakuwa tunasimama kidogo, alafu tunarudi kukaa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchana huu. Asante sana fundi mitambo, Mungu akubariki. Basi tunaendelea na masomo yetu. Kwanza kabla sijaendelea, wangapi wanakumbuka Jumapili iliyopita tulijifunza nini? Jumapili iliyopita jamani, tulijifunza nini? Helena, Jumapili iliyopita tulijifunza nini? Haukuwepo kwa sababu gani? Bwana asifiwe. So tunaendelea na masomo yetu ya vita ya kiroho, na ndio kitu ambacho tulikuwa tukijifunza kwa takribani wiki kadhaa sasa. Na siku ya leo tunaendelea tulipoishia. Najua baba kwa kibali na neema ambayo Mungu aliachilia juu yake, kuna mafunuo ambayo amekwisha kutufundisha juu ya hili eneo, na Mungu kwa siku ya leo anatuelekeza pia katika eneo hilo hilo, ila inawezekana ni katika eneo lingine. Bwana asifiwe sana. So nahitaji tuwe responsive. Yani nadhani mmenielewa jamani. Tuwe hapa. Bwana asifiwe sana.
Alafu ukiona adui yako, eti adui, Yesu Kristo nisamee. Ukiona rafiki yako anasinzia au kibao, unamwasha kibao, anaamka chapu. Bwana asifiwe sana. So nimesema tunajifunza vita ya kiroho. Leo natamani tuende kabisa kuanzia mwanzo. Tuulizane vita ya kiroho ina maana gani? Bwana asifiwe. Sasa hivi ukiambiwa utaje maana au useme maana ya vita ya kiroho, utajibu jibu gani? Mtu mmoja tu ambaye anaweza akajaribu. Eric, naona una mic hapo. Hebu jaribu, vita ya kiroho ni nini? Karibu sana, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vita ya kiroho ni vita inayopiganiwa rohoni. Simply.
Amen. Asante sana. Hiyo inaitwa short and clear. Hallelujah. Vita ya kiroho ni inayopigana rohoni, sio mwilini. Bwana asifiwe sana. Yupo sahihi kabisa. Kuna mtu ambaye anaandika. Natumaini ya kwamba kuna mnaandika. Au kuna memory card humu ndani anakachi vitu tu yeye anashika. Ni muhimu sana kuandika, na natumaini pia tuna Biblia. Vita ya kiroho, kama kuna mtu anaandika, ni kitu au wazo au mpango wowote unaojiinua kinyume na wazo au kusudi la Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Tutasimama very soon. Vita ya kiroho ni kitu au wazo au mpango wowote unaojiinua kinyume na wazo au kusudi la Mungu. Tunakubaliana hapo, si ndio? Kwa hiyo wengi wetu kama kaka Eric alivyosema, wengi wetu wanafikiri vita ya kiroho inaweza ikapiganwa kimwili au inaweza ikachukuliwa kwa namna ya kimwili. Na tunajaribiwa sana wanadamu kuchukulia vita ya kiroho kama kitu ambacho kinaweza kikawa solved katika mwili. Lakini vita ya kiroho sio kitu kidogo, sio kitu cha kuchezea, sio kitu cha kutuchukulia poa. Kwa sababu vita ya kiroho inapiganwa kwa lengo fulani. Yaani vita yoyote inayoinuka kwenye maisha ya mtu inakuwa ina lengo, ina kusudi fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vita ya kiroho wengi wetu wanafikiria kwamba ni kama shindano fulani hivi, kama cha Olimpiki, cha kutupa sijui tufe, sijui cha kutupa mkuki. It's not something like that. Lakini kiuhalisia ni uwanda. Nikisema uwanda ni kama uwanja. Uwanda wa mashindano mkubwa wenye lengo nyuma yake. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinakuja in the spirit, katika ulimwengu wa roho, na kinajidhihirisha katika ulimwengu wa mwili, wewe jua tu kwamba kina lengo nyuma yake. Bwana asifiwe sana. So natamani tuandike hichi kitu ambacho nataka kukisema hapa. Mtu hupigana ili kushinda. Tunakubaliana hapo, si ndio? Yoyote anayeenda katika mashindano yoyote anaenda kushindana ili ashinde. Hamna mtu ambaye anaenda ili ashindwe. Bwana asifiwe sana. So upande wowote unaojihusisha na vita hutegemea ushindi. Upande mmoja unaposhinda, upande mwingine unafanyaje? Bwana asifiwe. Upande mmoja unaposhinda, upande mwingine unafanyaje? Yes. Bwana asifiwe. Ni kama ambavyo tunaweza tukaangalia kama jana tulivyocheza Man U na Tottenham. Man U tukafunga zetu 2, Tottenham wakashinda 0. Kastori, Bwana asifiwe. Tottenham, Bwana asifiwe. Pole dia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna pande mbili katika ulimwengu wa roho ambao kuna mshindani, ninaenda mbali. Okay, naomba nirudi kwenye point. So nikawa nimesema kwamba kuna upande ambao unapigana na wengine unapiga. Na upande mmoja unaposhinda, unapopata ushindi, mwingine unayaaga mashindano. Bwana asifiwe sana. So natamani tuandike sehemu za vita ya kiroho. Mtu ambaye unaandika, andika sehemu za vita ya kiroho. Haleluya. Upande wa kwanza ni washindani. Sehemu ya kwanza ni washindani. Ukifungua Samueli wa kwanza sura ya 17. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10. Tunasoma hapo chap chap. Mimi nimeshapata, naomba nisome. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane. Au tunaweza tukaanza kuanzia juu. Okay. Sawa, mstari huo unatosha. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 10 inasema, yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Huyu alikuwa ni Goliati, si ndio? Goliati alikuwa anataka mpiganaji ambaye anaweza akapigana naye katika ulingo. So inamaanisha ya kwamba katika ile vita Wafilisti wasingeweza tu kupigana hivi hivi, au Goliati tu asingeweza tu kwenda hivi hivi. Kulitakiwa kuwe kuna mtu ambaye anaweza akasimama naye katika ulingo wa mashindani. So sehemu ya kwanza ni washindani. Na hapa tunaona kulikuwa kuna Waisraeli na Wafilisti, pande mbili za ushindani, si ndio? Sehemu ya pili ni kinyang'anyiro au kusudi la vita. Sisi wenyewe tunajua, kwa mfano labda kwenye nini? Kwenye UEFA labda. Pale unakuta labda fainali amebaki labda Barcelona na Real Madrid, kitu kama hicho. Wale wanafika fainali wanashindana kwa ajili ya kupata kombe, si ndio? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye Samueli wa kwanza hiyo 17 utarudi hapo juu kwenye mstari wa 8 na wa 9. Anasema naye akasimama akawapigia kelele majeshi ya Israeli, akawaambia, mbona mmetoka kupanga vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi. Kama mkiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Tunaona hapo kinyang'anyiro ni nini, si ndio? Kuna mtu ambaye anahitaji watu wa kumtawala, si ndio? Kuna mtu anahitaji dominion. Ndio maana tunasema ligi ya mabingwa wa Ulaya, mabingwa, bingwa. Yaani kuna kitu ameshinda. Kuna position ambayo amebeba. Bwana asifiwe. Ushindani wowote it is about position. Ni kuhusu sehemu, nafasi, kinyang'anyiro. Kusudi ni nini? Kusudi la Wafilisti kupigana na Waisraeli ni kwamba either sisi tuwe watumwa au wao wawe watumwa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma pia kwenye Korinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 inasema ili kuangusha ngome. Hiyo ndo kusudi sasa. Bwana asifiwe. Tunapigana ili kuangusha ngome. Pale ambapo Paulo alikuwa anawaambia Wakorinto, silaha za vita vyetu sio za mwili bali zina uwezo katika Mungu ili kufanyaje? Kuangusha ngome. Hilo ndo kusudi. Sehemu ya tatu, vifaa au silaha. Hiyo ni sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho. Ukisoma Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18 itakuelezea zile silaha zinazohitajika katika vita ya kiroho. Bwana asifiwe sana. Sijui mshipi wa kweli, sijui dirii ya haki, sijui chapeo ya wokovu, sijui nini, ngao ya imani, upanga wa roho, vitu kama hivyo. Ndio silaha hizo. Bwana asifiwe sana. So tunaenda kwenye sehemu nyingine. Tumeshatoka katika utangulizi, tunaenda kwenye jinsi ya kuitambua vita ya kiroho. Bwana asifiwe. Yaani hii ni my favorite part. Mi Bwana nilikuwa najua vita ya kiroho ni lazima wachawi tu waje wakuloge. Lakini kumbe vita ya kiroho inaweza ikawa kwenye namna nyingi. So ndio Roho Mtakatifu akawa ananipitisha kwenye eneo moja hadi jingine. Unajuaje kwamba hii ni vita ya kiroho? Unatambuaje kwamba kuna vitu ambavyo vinakuja kumbe ni vita? Kitu cha kwanza, vita ya kiroho inaweza ikaja kwa namna. Sasa naomba hapa tusikilize kwa makini. Kama ulikuwa unasinzia, amka. Kitu cha kwanza, vita ya kiroho inaweza ikaja kwa namna ya tabia za zamani zinazotaka kurudi au tabia mpya mbaya. Bwana asifiwe. Hiyo pia ni vita ya kiroho. Naomba tusilale. Haleluya, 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 haleluya. Hebu pegea Yesu makofi. Haleluya. Asante. Vita ya kiroho inaweza ikaja kwa namna ya tabia za zamani zinazotaka kurudi au tabia mpya ambazo ni mbaya, ambazo hukuwa nazo. Hiyo pia inaweza ikawa ni vita ya kiroho. Bwana asifiwe. Efeso 4:22, mtu anifungulie hapo asome.
Efeso 4:20. Neno la Mungu linasema 22.
Na 2. 22. Yes.
Neno la Mungu linasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya.
Amen. Bwana asifiwe. Tumesikia hapo Paulo anawaambia Waefeso. Waefeso ni kama watu fulani hivi ambao walikuwa wanapenda sana kurudi nyuma. It seems like inaonekana. Ndio maana Paulo akaambia muuvue utu wenu wa kale. Sasa Paulo tena anawaambia Warumi, nyie mlisulubishwa pamoja na Yesu pale msalabani.
Sasa kwa nini mrudi kule ambapo, yani ni kama mnajisulubisha tena. Mnarudi tena nyuma. Hiki kitu ulishakiacha. Kwa nini unarudi? Hiyo ni vita ndugu yangu. Bwana asifiwe. Unakumbuka kabisa hichi kitu Bwana nilishaachaga. Mimi nilishasema hapana, nilimkataa shetani na kazi zake zote. Nimekumbuka nilivyochukuaga kipaimara. Nilisema namkataa shetani na kazi zake zote, anasa za dunia na fahari yake na tamaa zote za mwili. Wengi wetu hapa tumefanya, hata baba mwenyewe amepokea komunyo, si ndio? Si ndio? Ulisema. Bwana asifiwe sana. Au ile kubatizwa na maji mengi jamani. Tunaambiwa unafishwa, unafufuka na Yesu. Sasa vitu vya zamani vinarudije? Shetani anakuja kwenye masikio anakwambia hivi, si unakumbuka ulivyokuwa unajisikia ukifanya ukivuta bangi? Ile dopamine inavyo rise, unajisikia kama uko Mountain, yani uko USA, Massachusetts. Si unakumbuka? Bwana asifiwe. Vitu kama hivyo vinakuja. Agano Jipya linasema shetani ni kama simba anayenguruma, anawinda huku na huko amtafute wa kummeza. Ndo kazi ya shetani. Yaani sisi tuna simba wa Yuda na tuna simba mwingine huku wa kudownload. Yeye anayezunguka zunguka tu. Bwana asifiwe. Ukiona kuna muda kuna ile appetite ya zamani inarudi, alafu ni kama wewe you are born again. Weka kichwa hapa, weka mkono hapa katika jina la Yesu. Nakumbuka kuna siku nilikuwa namhadisia mtu umbea. Nilivyotoka pale, Roho Mtakatifu akaniambia, my friend, ni nini iko? Ni nini iko? Rafiki yangu. Si ulisema umeacha lakini, Bwana asifiwe sana. Vitu vya zamani vinarudi kwenye maisha ya mtu ili kumtoa mtu kwenye njia aliyokuwepo arudi nyuma. Bwana asifiwe. Kwa ukiona kitu chochote kinachojirudi kwenye maisha yako, katabia fulani hivi cha kipuzi puzi tu kinarudi. Oh, weka mkono. Kataa kabisa katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kitu cha pili kinachotumika ni unaweza ukaitambua vita ya kiroho kwa namna ya uchovu na ulemavu wa kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua shetani anafanyaje? Anakufanya tu unashika hii simu 24/7. Alafu unaendelea unasema nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho kutwa, nitafanya mtondo, nitafanya mtondo go. Kumbe hapo spirit man anaendelea kufa. Huu mwili unaendelea kuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Mimi nilishashuhudia hicho kitu kikinitokea. Yaani hivi live bila chenga. Nilikuwa niko Instagram. Instagram nakwambia. Sijui kiredio, sijui nini. Yaani niko tu. Alafu muda wa maombi unafika. Unajua Roho Mtakatifu ni gentleman. Anakuja tu pole pole. Nenda kaombe dia. Muda umefika. Nitaenda kesho dia, nitaenda kesho, nitaenda baadaye dia. Unaendelea na Instagram. Lakini kumbe roho wako wa ndani, yule mtu wa ndani anaendelea kulemaa. Bwana asifiwe. Siku zinavyozidi kwenda unajishangaa huombi kabisa, huombi, huombi, huombi. Huombi. Niulizeni, mimi niulizeni. Yaani niulize. Huna haja ya kumuuliza mtu mwingine. Niulize mimi hapa. Na ile free wifi ya pale nyumbani. Yaani unakaa Instagram asubuhi mpaka usiku. Ndio. Bwana asifiwe sana. Vile ambavyo unaendelea kuahirisha mambo ya kiroho inakufanya unakuwa mlemavu. Unakuwa mlemavu, mlemavu kabisa. Na hata hauoni ushuhuda wa Roho Mtakatifu ukikuwa. Hivi unajua kuna wale watu ambao ushuhuda wa Roho Mtakatifu umekufa. Hawasikii kitu tena. Yaani yeye ni nunda. Hasikii kitu tena. Yaani mtu anafanya kitu tu ambacho sio. Alafu hasikii hukumu yoyote. Yo, Bwana asifiwe. Kuna mtu mmoja alisema hivi, ogopa sana ukifika hiyo stage. Kwa sababu ni kama Roho Mtakatifu amekuacha kabisa. Sikia nikwambie. Wakati Yesu ameenda na wanafunzi wake pale Gethsemane, aliwaambia hivi, alienda na Petro, Yohana na Yakobo, akaenda nao pale. Akawaambia hivi, kesheni pamoja nami hata saa moja.
Mara ya kwanza karudi kakuta wamelala, akawaamsha, akaondoka. Karudi mara ya pili kakuta wamelala, akawaamsha, akaondoka. Karudi mara ya tatu hakuwaamsha. Do you know why? There are times Mungu anakuacha ufanye unavyoona ni sawa, ili ujifunze in a hard way. Bwana asifiwe sana. Yaani ogopa sana kufika hiyo stage. Mimi nilivyoona kwa nini Yesu hajawaamsha tena? Akawaambia hivi, laleni sasa, maana saa ya mwana wa Adamu imefika. Aliwaambia hivyo. Imagine Yesu anakuambia lala sasa. Mkristo uliyeshindikana. Bwana asifiwe. Uchovu na ulemavu wa kiroho unamfanya mwana wa Mungu asiwe aligned na kusudi la Mungu. Usipovijua vya kiroho hautaweza kuenenda sawa sawa na Mungu, maana Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Bwana asifiwe. Naomba tusome hatari ya kutokuwa na kitu chochote ndani yako, like husomi neno, huombi, huna nguvu. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 hadi wa 45.
Mathayo 12 mstari wa 43 hadi 45. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza.
Kiriwi.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Bwana asifiwe. Sasa imagine unafagia nyumba, alafu hujaweka kochi, hujaweka chochote, yani hamna chochote, umefagia tu. Si vumbi lazima litarudi tu. Yaani kuna kile kitu ambacho kinatakiwa kiwepo ili kuonyesha kwamba kuna utofauti umetokea mahali. Sasa wewe kama mwana wa Mungu, wewe huombi wala husomi neno, yaani umeshalemaa. Ni vita ya kiroho kwa sababu unampa shetani upenyo wa kukuingizia vitu kwa sababu hakuna kitu. Si ndio? Amekuta ndani pako patupu, hauna neno. Mfano linakuja jaribu fulani, hauna neno la kukusaidia kwenye hilo jaribu. Wewe unafikiri shetani atafanyaje? Anaingiza vitu vyake. Vita ya kiroho inaweza ikaja kwa namna ya ulemavu wa kiroho, ili kwamba hata attack zingine za adui ziweze kupata nafasi, alafu zikutoe kabisa katika lengo na kusudi. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alisema kwenye Yohana 15:5, bila mimi ninyi hamwezi kitu. Mtajaribu, mtaishia hapa hapa. Mimi nitawakuta hapa hapa. Lakini hamuwezi chochote bila ya mimi. Unatambuaje kwamba umekuwa attacked, umeshapigwa? Hujisikii kuomba, hujisikii. Na hata ukitaka kuomba unashindwa. Umeshagandamizwa na jinamizi. Nimekumbuka mama yangu alikuwa anasema anakabagwa na majinamizi usiku. Sasa yeye atakachofanya ni atalalia Biblia. Yesu huyu huyu jamani. I mean, shetani huyu huyu ambaye alimjibu Yesu kwa Zaburi ya 91 mstari wa 12, maana yeye amesema atakuagizia malaika zake wakulinde. Shetani anajua neno jamani. Wewe endelea kulalia Biblia, alafu endelea kumkataa shetani kwa moyo moyo, eti unaomba kimoyo moyo, wewe utakufa vibaya. Namna ya tatu ya kujua kwamba umepigwa ni uchungu kutokusamehe na kukwazika kiwepesi. Bwana asifiwe. Hiyo ni vita ya kiroho ndugu yangu. Tena leo ndo ujue. Tena nilijifunzia kwangu mimi. Nachukulia kila kitu personal. Eti mtu asiponisalimia nachukulia personal. Alafu nakasirika kabisa. Oh. Nyie, shetani ana njia nyie. Yaani unakasirika tu without no reason. Alafu eti unasema hormonal things. It's hormonal. Hormonal.
Hivi vitu hualika mapepo na roho chafu zingine zaidi ili kumnyonya mtu nguvu za kiroho. Yesu anawaambia wanafunzi, jua lisikuchwe na uchungu bado mnao. Yaani jua lisizame. Nye kusamehe, mimi naongea tu hapa, lakini kusamehe ni ngumu. Wala sio rahisi. Wala hata mimi sikutii moyo. Kusamehe sio rahisi and it takes time. Ndio maana Yesu anasema mtu akitaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake kila siku. Hivi unajua msalaba wewe? You have to die. Kila siku unakufa. Eh? Kuna ile namna una validate jinsi unavyojisikia, unasema nina haki ya kujisikia hivi kwa sababu yule amenifanyia hivi. Ipo, si ndio? Ipo. Hata msipoitikia, unafikiri naacha kuongea? Naendelea. So, nilikuwa nafanya research kuhusu issue ya uchungu na kutokusamehe. Internet ikaniambia hivi, uchungu na kutokusamehe inafananishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kama unataka kuilinganisha na vita ya kiroho, ni kama msingi, foothold. Kwa Kiingereza inaitwa foothold. Foothold ni eneo kwenye uwanja wa vita ambayo adui anapata mpenyo mkubwa wa kumwattack adui yake kirahisi. Ndio hiyo imefananishwa na kutokusamehe na uchungu na kukwazika. Foothold, msingi, sehemu ambayo adui yako anaweza akakuattack kirahisi kwenye zile strategy za kupanga vita. Wanaita msingi, hilo eneo linaitwa msingi. Kwa sasa nikailinganisha na vita ya kiroho. Kwa kumbe adui anaweza akavitumia hivi vitu kuweza kuweka mashambulizi kirahisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo chunga pale ambapo kila kitu kinakukwaza. Wewe mtu tu aje kusalimia, you are angry. Je, kama ana stress zake? Kuna ile ya kusema everything is my fault. Yaani mimi ndo nina makosa. Yaani mood ya mtu mimi ndo I am at. Wewe usijibebeshe mizigo bana. Ni shida zake. Let it go. Wewe Yusta, mimi siku nikija mazoezi hapa sijakusalimia, wewe usikasirike. Wewe endelea na maisha yako mama. Sasa kwa sababu why? Yaani if you ask why? Why Helen? Why? Eh? Wangapi leo tunajifunza kusamehe kuanzia leo? Kuanzia leo. Hata mimi najifunza jamani, I'm in the process. Bwana asifiwe sana. Alafu wewe unaonywa tu kitu kidogo unakasirika. Hamna mtu atakualika mahali kokote. Eunice, hapo umeimba flat kidogo. Sasa jamani, hey. Sasa kama umeimba flat sisi tukusaidieje? Lazima tukuambie. Ila wewe unatoka. Ndio hata kanisani huji tena. Kwa taarifa yako tutapata sauti ya kwanza mwingine, na sauti ya pili mwingine, na sauti ya tatu mwingine. Nenda. Hujapewa nafasi ya kushika maiki unaondoka. Mimi nilikuwa nawapa ushuhuda wa ndugu zangu hapa kanisani. Nikamwambia hivi, kuna kundi moja watu walifanya mazoezi ya event mwanzo mwisho. Siku moja kabla event ikaletwa timu nyingine. Hawa ndio watakaosimama. Nyie bench. We, kama hauna roho wa Mungu utaacha huduma. You will stop. Jamani, it takes maturity. Yaani mtu aliyekomaa atabaki na utamuona tu. Ukomavu wa mtu unapimwa pale ambapo anatakiwa kurespond. Will you respond or will you shut up? Tena naomba, thank you Holy Spirit. Kunyamaza sio ujinga. Kunyamaza sio ujinga. Shut up. Let it go. Mimi Bwana wiki iliyopita nilimshukuru sana Mungu. Nikamwambia Mungu, asante. Hili eneo nimesha graduate. Kuna mtu alisema kitu kunihusu. Kitu tu. Mimi sasa yule wa zamani ningeanza kujitetea. No, mimi sijafanya hivyo. Sio kabisa, sio mimi. Lakini jinsi nilivyokichukulia very positive. Nikasema thank you God.
Uchungu ni mzizi wa kila uovu, kama unaandika. Uchungu ni mzizi wa kila uovu na husababisha madhara mengi ikiwemo maradhi. Kwani wangapi wamepata ulcers kwa sababu ya uchungu? Ulcers. Afu kuta na mimi ngoja. Nyamaza. Tufungue Mathayo 18:21 hadi 35. Tusome kwa haraka haraka. Sasa jamani, na mimi ninavyoongelea hapa, ninavyoongea hapa jamani. Kawaida tu. Sasa usikasirike. Usikasirike. Maana mimi mwenyewe najichamba hapa mnavyoniona hapa. Mimi mwenyewe najihubiria. Sura ya 18 mstari wa 21 hadi 35. Naona ni parefu. Anyway, hiyo utasoma nyumbani. Nadhani ilikuwa inaongelea historia ya yule jamaa ambaye alikuwa ameona ugumu kumsamehe mtu. Kilichomtokea sasa utaenda kusoma nyumbani. Mimi nimekupa tu short version. Kwa hiyo kutokusamehe na uchungu na mambo kama hayo hufungua mlango wa watesaji, kwa sababu ni kama yule bwana mkubwa katika hiyo historia ya Mathayo aliruhusu watesaji kumtesa yule mtu ambaye alishindwa kumsamehe mwenzake. Kwa hiyo kutokusamehe, uchungu na makwazo, kukwazika, inafungua mlango wa watesaji. Wewe unashangaa tu una pressure. Pressure imetoka wapi? Una kisukari. Kisukari kimetoka wapi? Kumbe kutokusamehe kunaziba maombi, majibu ya maombi. Bwana asifiwe. Leo ujue hilo kutoka hapa. Yesu anaambiaje watumishi wake waombe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Alafu anasema nyie mkishindwa kuwasamehe jirani zenu, hata mimi sitaweza, nitashindwa, itaniwia vigumu. Na shetani pia, naomba kuongezea hapo, shetani anadili pale pale kwenye hisia, kwenye vitu tunavyohisi, vitu ambavyo tumevikumbatia kama sehemu ya maisha yetu. Shetani ndo anacheza hapo hapo hapo. Unajua shetani anacheza na mindset. Mindset ya mtu. Unajua mimi sikupenda, yani sikujisikia vizuri. Hicho ndo ambacho shetani anataka, hicho. Anacheza naye hapo hapo. Hisia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tudili na hisia. Roho Mtakatifu tumuombe leo. Tutakwenda kuomba. Tuombe hivi, Roho Mtakatifu, tunaomba udili na hisia. Dili na hisia yangu moja hadi nyingine. Hivi ninavyojisikia ndio shetani anaweza akaleta attack. Hapo hapo kwenye hisia. Hachezi mbali. Mimi ukinifanyia hivyo kwa kweli, yani kuna namna najisikia yani. Kitu cha nne ambacho adui anakitumia ili kuweza kuweka kusababisha vita ya kiroho inaweza ikaja kwa namna ipi kwenye maisha ya mtu? Ni mipangilio, mifumo ya naomba niende nyuma kidogo. Kabla ya hapo, moja kati ya hisia ambazo zinatumika pia vibaya ni hasira. Bwana asifiwe. Mimi yenyewe hapo, mimi yenyewe nina shida kwenye hasira hapo. Mungu anisaidie. Bwana asifiwe sana. Hasira, hasira. Nani Paulo anamwambia, sijui ni Paulo, sijui ni Petro, muwe na hasira lakini msifanyaje? Msitende dhambi. Bwana asifiwe sana. Hasira, adui anapenda sana kutumia hasira. Kwa sababu hasira lazima utarespond. Alafu adui anasubiria response. How will you respond? Kuna wengine hasira imefanya mahusiano ya muhimu sana yamevunjika sababu ya hasira. Alafu kuna wengine hasira imewafanya kuna destiny wangetakiwa kuingia hawajaingia. Kwani kilimtokea nini Musa? Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. We, unaongea na Mungu kama rafiki yako. Mimi sijui kuona mtu ameandikwa kwenye Biblia mwenye hiyo sifa. Moses alikuwa anaongea Mungu kama mtu anavyoongea na rafiki yake. But Moses had one problem. He was an angry man. Very angry. Very angry. Wewe unaambiwa usemeshe mwamba. Alafu mwamba ni nani jamani? Si Yesu. Kwa hiyo muamini Yesu. Mimi nikikwambia semesha mwamba, sina maisha nitafanya.
Yeye kwa hasira zake akaenda kugonga na ameambiwa aseme. Tena mara ngapi? Mungu akamwambia hivi, kuiona Kanani. Imagine umehangaika miaka yote hiyo, unajifunza kuongea kile kigugumizi choko hapo nacho ili uende mbele za Farao, alafu huingii kwa sababu ya hasira. Bwana asifiwe sana. Tuwe makini na hizi hisia zetu. Hasira zitakufanya kuna eneo hutaingia kwa sababu umekosa kibali. Wewe si mzee wa kureact kila kitu. Tunaenda kwenye hiyo point ya 4. Mipangilio na mifumo ya kimaisha inayojirudia. Hiyo pia inaweza ikaja kama namna ya vita ya kiroho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hapa ndo our favorite point, eh? Watu wengi tunapendaga hapo. Vita ya kiroho, issue ya kiuchumi. Ukiona uchumi haufunguki, yani ndo tunaona ndo vita fulani hivi ya kupigana. Bwana asifiwe. Sasa ndo tumefika hapo. Ukiona kuna mpangilio wote kwenye familia, alafu unaona unajirudia, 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 hiyo ni vita ambayo inazuia hiyo familia mahususi isifanye kitu cha Mungu, ili iendelee kuzunguka hapo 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 hapo. Bwana asifiwe. Na kuna laana nyingine za kifamilia ambazo zimeachiliwa ili kuwafanya watu waendelee kubaki hapo hapo na lile kusudi la kimungu wasiweze kulitambua. Alafu yale maisha ya fulfillment, nikisema fulfillment sijui ni kama nini, utoshelevu, wasiweze kuyaishi. Na hii inaweza ikaja pia hata katika dhambi za kurithishwa. Bwana asifiwe. Kwani Mungu anasemaje kwenye Kutoka 20? Sijui ni mstari wa 3 pale, sijui wa 4. Maana mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao. Dhambi zinarithishwa jamani. Yesu, usingekuja tungekoma. Bwana asifiwe sana. Dhambi zinaweza kurithishwa. Je, mnataka mfano? Abrahamu alipofika kule kwa Waamaleki, alisema Sara ni dada yangu. Alidanganya, si ndio? Isaka alivyoenda kwa Waamaleki akasema Rebeka ni dada yangu. Alidanganya. Yakobo kwa Yakobo kwa Isaka alidanganya, si ndio? Dhambi ya uongo. Umeona? Bwana asifiwe. It can repeat itself. Musa hasira yake mnafikiri ilitokea wapi? Musa anatoka kwenye kabila la Lawi. Lawi na Yuda ndo alienda wakamuua yule mtu aliyembaka dada yao. Hasira ilitoka wapi? Kwa Lawi. Bwana asifiwe sana. Dhambi zinaweza zikarithishwa. Hebu be careful. Ni nini ambacho kwenye familia yenu kiko very dominant? Kila mtu tu yuko na hiyo tabia. Alafu sifikiri ni sifa. Mnaambia, oh, kabila fulani ni omba omba. Yaani ile familia fulani ni omba omba. Alafu na wewe unakumbatia tu hiyo omba omba. Daudi alizini, si ndio? Alizini afu akaua. Unajua kilichotokea kwa watoto wake? Solomon mtoto wa Daudi alikuwa na wake wangapi? Amnoni alifanyaje? Amnoni alimbaka dada yake Tamari, mtoto wa Daudi. You see? No. Vita kiroho inaweza ikaja hata kwa dhambi za kurithishwa. Amnoni mtoto wa Daudi alimbaka dada yake, alafu Absalom mtoto wa Daudi kwa ile hasira ya kwa nini kaka yake amembaka dada yake akaua. Unaona? Uuaji na uzinzi ni vitu ambavyo viliendelea in the family. Bwana asifiwe sana. Wewe angalia tu baba yako ana tabia gani? Alafu na wewe unashangaa una tabia hiyo hiyo. Mimi kuna kitu nilikiobserve kutoka kwa bibi, mama, alafu mimi nikasema, ha! Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Bwana asifiwe sana. Alafu unakuta zinacheza pale pale, labda first born na first born, second born na second born, last born wa hii familia yuko hivi.
Na unashangaa last born labda wa ndugu yake yuko hivyo hivyo. Si nyumbani tunaona? Bwana asifiwe. Kama ambavyo tabia nzuri zinaweza kurithishwa, hata tabia mbaya. Kwani ni wangapi wanakujaga kwa, hata wanaendaga kwa Mamposa, wanatoa shuhuda. Baba, namshukuru Mungu. Mjomba wangu ni mlevi sana. Alafu pia baba yangu ni mlevi sana. Alafu pia babu yetu alikuwa ni mlevi sana. Tunamshukuru Mungu, baada ya kula keki ya upako wamepona. Si hizo shuhuda tunazisikiaga? Yeah. Vita zingine za kiroho zinakuja kama laana za kurithishwa. Naomba tusome Samueli wa kwanza. Hebu ngoja kwanza, let me make sure, kwa sababu kuna tatizo la kiufundi nilifanya saa zile. Samueli wa kwanza sura ya pili. Yes, naomba unisomee. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 30 hadi wa 33. Soma kwa haraka kidogo.
Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nawe, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau nitawahesabia kuwa si kitu. Angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa mbari ya baba yako, hata nyumbani mwako hata kuwako mzee.
Naomba uishie hapo. So, hii ni historia ya Eli. Tunamfahamu Eli. Eli alikuwa ni kuhani kipindi cha Samueli. Na Eli kuna kosa fulani ambalo alifanya. Kuna yale makosa ya watoto wake alikuwa anayaangalia tu. Yeye hafanyi chochote, hacorrect, hagombezi, haonyi. Kilichotokea hapa, walilaaniwa laana ya kwamba hakuna mtu atakayeishi mpaka umri wa uzee. Bwana asifiwe. Na baada ya hapo nakumbuka Eli alikufa, yule mtoto wake mwingine alikufa, na yule mwingine alikufa. Yaani you don't reach old age. Kuna watu wengine katika ukoo zao au familia walikuwa wameambiwa hivi, hawa watu kama kuna mtu atafika degree, kama kuna mtu ataolewa, kama kuna mtu atapata watoto humu, unahisi ni kwa sababu gani? Kwa mfano sasa hivi mtu ukiwa tasa, si hauzai, unakuwa huna uzao. Na kama ule uzao ni mapenzi ya Mungu, labda wafanye lengo fulani katika dunia, huoni hiyo ni vita ya kiroho? Ni vita, si ndio? Bwana asifiwe. Wewe ukipata zako hiyo degree, ukafaulu, ukapata kazi nzuri kabisa, wewe huoni utakuwa unasaidia kazi ya Mungu, si ndio? Kila vita ina lengo nyuma yake. Na chochote kile ambacho unaona kina run in your family, leo utasema inaishia kwangu. Leo tutasema inaishia kwetu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. So ambapo tunaendelea kuongea hapa, endelea kutafakari ni kitu gani ambacho ni tatizo. Na wewe unajiona, unajua kuna watu ambao wana potential. Yaani kuna watu ambao wana uwezo mkubwa sana katika ufalme wa Mungu. Lakini ni kaeneo kamoja tu ndio kanamfanya unakuwa tu yani mtu fulani hivi, unaishi tu, unapumua tu oxygen ya watu afu unalala. Lakini kumbe ni vita. Yaani ni vita jamani. Kwa sababu wewe ukipigwa, sikiliza, kwa mfano Gideon. Gideon, mnajua maana ya jina la Gideon? Gideon inamaanisha mtu anayeshusha ngome. Bwana asifiwe. Sasa imagine Gideon anayetoka kwenye, ilikuwa ni kabila la Manase baba. Anayetoka kwenye kabila la Manase, kabila ambalo limedharauliwa sana. Amejificha kule chini.
Imagine yule Gideon angeendelea kukaa kwenye ile hali ya kuonewa kule kule chini. Wana wa Israeli wangepata muamuzi wa kuwasaidia kutoka kwenye mikono ya Midian. Na Gideon aliitwa mshusha ngome kwa sababu yeye ndiye alikuja kushusha ngome za Maashera. Bwana asifiwe. Sasa hapa tunaona jinsi ambavyo kusudi linaweza pia likarelate na jina. Kwani wazazi wa Gideon walijua kwamba huyu mtu atakuja kuangusha ngome za Maashera? Did they know? They didn't. Sasa ita watoto wako matatizo. Jaden. Jaden. Unajua maana ya Jaden? Bwana asifiwe. Jamani, sasa kama mna wadogo zenu wanaoitwa Jaden msiniattack. Mimi nasema tu. Bwana asifiwe sana. Kuna vita vingine ni vita vya majina jamani. Nimekumbuka. Mdogo wangu yule Rose, nadhani mnamjua, si ndio? Rose alipewa jina la Regina. Sasa mjomba wangu alikuwaga na msichana wa kazi mmoja anaitwa Regina. Huyo dada alikuwa na mapepo. Unajua mapepo? Mapepo ya ajabu. Yaani tena yaani mkianza kumshika ni issue, mtashika watu 10 hapo. Rose akasema kuanzia leo msiniite Regina. Na ndio jina lilokuwa nalipenda kuliko Rose. Bwana asifiwe. So what I'm saying is, mtu anaweza akaona relation ya mtu ambaye labda amecarry jina lake. Mimi kuna siku niliuliza hili jina la Eunice lilitoka wapi? Nikaambiwa kuna bibi yako mmoja huyo anaitwa Eunice. Nikauliza tabia zake. Nikaambiwa we ni mwongeaji huyo. Lakini tu ni mtu mwenye moyo mzuri. Nikasema jina la Rose sitaki kuliongelea sana, atakasirika hata huko aliko, anaweza akahisi ninamuongelea. Bwana asifiwe sana. So wakati huu tunakwenda kuomba. Nadhani umekwisha kuona mambo ya muhimu, vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa udeal navyo. Unaweza ukawa saa zingine sio wewe, saa zingine ni adui anataka tu kukutoa kwenye reli, analeta vitu fulani ambavyo havitakiwi. Wewe unajua kabisa wewe ni Mkristo. Tena vita vingine vinakuja kwa ajili ya kukupumbaza. Vinakwambia hivi, mbona ni kawaida, mbona wengine wanafanya, na wewe fanya. Hiyo ni mindset. Yaani shetani anacheza na akili. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe unajua hapo, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu wa kukwazika kirahisi, wewe ni mtu ambaye unashika vitu, unashika, yani unashika. Kuna mtu mmoja alikosewa na mtu, akasema huyu mimi kama nitakuja kumsamehe mimi. Little do you know kwamba huo ni mzigo unaojibebesha wewe hapo. Yaani ni mzigo wako wa kwako wewe hapo. Kwa sababu siku utakapopata vidonda vya tumbo, ni wewe ndio utakaye kuwa unakunywa maji ya bamia, na ni mabaya jamani. Niulizeni mimi. Na naendelea na dozi. Sasa nitafanyaje? Sina namna. Eti unapata stress, unajifungia chumbani unalia. Wewe. Wewe. Hey. Alafu unasema nina depression. Haya, depression. Siku hizi haya magonjwa ya akili haya watumishi wa Mungu wanayabadilisha, yanakuwa majini. Ukisema tu nina depression, unaambiwa wewe una mapepo. Lakini kumbe inawezekana ni vitu vya kweli. Mimi nisiongee sana. Kuna wanasaikolojia huko au madaktari, wale social workers. Mimi sipingani na mambo yenu mnaosema. Kwa sababu pia vita ya kiroho inaweza ikaja kwa namna hata ya kukuambia wewe vitu ambavyo ni vya uongo. Bwana asifiwe. Tunawajua wale watu ambao wana matatizo ya akili, si ndio? Anakwambia hivi, mimi nikikaa nasikia sauti, nasikia vitu ambavyo havipo. Si wanasemaga hivyo? So wewe, mi bwana nilikuwa, kwa sababu mimi sijakaa na baba yangu muda mrefu. Kwanza alishasemaga mimi hawa watoto hata sitaki, kwanza watoto wa kike wananisaidia nini mimi? Alisema hivyo. Akasema sawa. Sasa vile ambavyo nikimwona mtu ana familia yake, yani baba, mama na watoto, nakasirika.
Nachukia kwa sababu ni kitu ambacho sija experience. Alafu naona kama sasa ndo anacheka nini? Kwanza pipi mbaya. Kwanza wanatembea vibaya. Ona uchungu we. Ha. Kwa sababu hujakaa na mama yako na baba yako muda mrefu. Yaani ule upendo wa baba kuuliza Helen, hata kugombeza tu, wewe umefanya homework? Haujaupata. Oya, ulikuwa wapi? Watoto tunazurura kuanzia asubuhi mpaka saa 1 tunaingia kama wafanyakazi. Hamna mtu anatugombeza wala nini, fresh tu. Anaweza kusema wewe toka hapo. Au ila kusema mwanangu umefaulu sana, fanya vizuri, nimependa. Yule wa kusema hivyo tu. Baba sasa. Achana na mama. Baba sasa. So nilikuwa nikimwona mtu yuko na baba yake. Baba, mimi naomba ununulie gari, alafu ununulie na kompasi la Cinderella, sijui nini nini. Yaani unasikia hasira. Ni kwa sababu ya kutokusamehe. Nilivyosema mimi nimemsamehe yule mzee, ni kama kuna mzigo fulani hivi niliutua. Bwana asifiwe. Pain. Pain is so bad. Na mimi naomba niwaambie leo, sameheni wazazi wenu jamani. Bwana asifiwe. Kama mzazi wako hashai kukuumiza kwa namna yoyote, ndio alikuwa anajifunzia kwako, sasa hajawahi kuwa na mtoto. Kuna watu ambao wameumizwa na wazazi. Yaani ile jinsi kulelewa na wazazi. Yaani wewe mzazi tu akikukuta tu umekaa tu kwa amani. Hebu nenda kachote maji, nimeshachota mama. Basi toa buibui huko, nimeshatoa. Basi tufanye chochote, yani usikae. Au umekuta nimekumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa nje. Nimenunuliwa rangi hapo. Baba yetu ndio alikuwa anazingua hadi leo, lakini kuna vitu alikuwa anapatia. Mimi babangu alikuwa best friend, yani alikuwa rafiki yangu sana. Nakumbuka kuna siku hata tushatorokaga usiku, tukaenda kutembea tembea huko, alafu tukarudi. Mama anarudi, mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi? Hivyo. Yaani alikuwa ananipenda. Ila tu basi, jamani, ila shetani. Sio yeye though, sio yeye. So alikuwa ametununulia rangi fulani hivi na vitabu. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa pale nje nachora, nimesambaza kila kitu, yani mashariki magharibi. Nimejiachia, nimejitanua. Akaja. Nilikuwa namsalimiaga, shikamo daddy. Alikuwa hataki umuite baba. Shikamo daddy. Marhaba. Akaingia ndani. Nikasikia kofi moja hapa hivi. Bam! Nimefanyeje? Yaani tu, yani basi tu. Na alikuwa hataki muangalie Bongo Movie, anataka muangalie Al Jazeera au BBC. Bongo Movie. Al Jazeera nakwambia, geti letu ile la nje lilikuwa lina sauti, lilikuwa ni geti la mbao. Kwa hiyo mtu akifungua akifunga hivi bam. Na sasa sisi ila unajua trauma, yani maumivu yanaweza kukufanya kuna vitu fulani hivi una stay alert. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaibia ibia hivi. Sasa nikasikia hiyo siku na tulikuwa tumeshakariri jinsi anavyofungua na kufunga mlango. Yeye ni bouncer, yani ni mtu fulani hivi wa mazoezi nini. Kwa hiyo utasikia tu bu. Wewe unajua ni yeye. Kwanza alikuwa anaogopa pale mtaani. Tukasikia bu. Tulikuwa tunaangalia movie ya Kanumba. Sijui tulibadilisha kwa sekunde ngapi. Mpaka tukaanza kuangalia Al Jazeera. Alafu ni watoto wadogo, watoto wa miaka 5, 6, 6. Yaani unaelewa nini kuhusu Al Jazeera? Yaani jamani, tunaijua hiyo channel ya Al Jazeera. Habari jamani, tena kwa Kiingereza. Mimi nilivyokuwa la 5, mimi jamani, mtu akija hapa akiniambia hivi, Eunice unaongea Kiingereza sana, acha. Nitaweza nikakukata hata kofi. Kwa sababu mimi Kiingereza nimeanza kufundishwa kwa shida kuanzia mdogo. Mtoto mwenye miaka 5 unatumia kile kitabu cha Kadege Michael. Mnakijua kitabu cha Kadege Michael? Wewe leo unakijulia wapi wewe? Wewe unakijulia wapi wewe? Wewe umezaliwa 2008. Kile kitabu cha Kadege Michael kile chekundu kikubwa hivi. Nafundishwa he, she, it. Unakosea. Rudia. Yaani mtoto mdogo, imagine. Bwana asifiwe.
So mi naomba niwaambie hapa, najua tumekuwa kwa namna tofauti. Forgive your parents. Forgive them. Ndiyo kuna vitu hawajakulea vizuri, but just forgive them. Bwana asifiwe. Kwa sababu wangapi hapa wamezaliwa zaidi ya watatu au umezaliwa kuanzia watatu? Experience ya baba na mama kwa mtoto wa kwanza ni tofauti na kwa mtoto wa pili na ni tofauti kwa mtoto wa mwisho. It's different. Kwa sababu kila mtoto anamkuta mzazi kwenye situation fulani, either kiakili, kiuchumi na vitu kama hivyo. So ndio maana firstborn wengi ni wagumu. Firstborn na watoto wa katikati. Kwanza watoto wa katikati wanasauliwagwa sana. Yaani mtoto wa katikati hata hujui yuko wapi. Mzazi anawaza tu mtoto wa kwanza na wa mwisho. Sijui mimi, labda mama anaweza akatoa ushuhuda siku moja, maana yeye ni mtoto wa katikati. Aseme alikuwa anaishi maisha gani. Mimi kuna huyu mjomba wangu wa pili kutoka mwisho ni msumbufu jamani, alishi kuingiza gari la babu yangu kwenye mtaro. Watoto hao. Bwana asifiwe. So mi leo naomba niwaambie, wasamee wazazi wako. Kuna vitu labda Helen baba amezingua nini. Yeah, just forgive him. Yaani usibebe. Kwa sababu at the end of the day alikuwa na nia njema. Basi tu alikuwa hajui jinsi ya kupresent. Unajua wale baba ambao yeye hajui kusema umefanya vizuri mwanangu. Yeye hajui kuongea, hajui kucommunicate. Yeye atakutoa out. Ndio akuonyeshe kwamba amefurahi kwa kile kitu ulichofanya. Si ndio? Na kuna wale ambao wanaongea na wanaonyesha vitendo. Bwana asifiwe. So nakwambia usamehe kwa sababu gani? Samehe ili usije kuwa the same parent kwa mtoto wako. Bwana asifiwe. Namna ulivyokuwa, mimi waga nachukuaga mfano wa baba yetu Apostle. Yeye jinsi alivyokuwa, mimi sijaona aki-expect, yani akionyesha kwa Dana. Nasemaga, huyu mzee aliheal kwa muda gani? Yaani hii healing ilichukua muda gani? Kwa sababu Dana ndugu yangu mpaka agombezwe. Anyway, tusiende huko. Bwana asifiwe sana. So mimi natamani leo kama mwana wa Mungu, ongeza akili yako kujua kwamba sio kila kitu kinachokuja wewe unafikiri ni kawaida. Vitu vingine ni vita ya kiroho na vinakuja kwa lengo la kukutoa kwenye mstari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame tuweze kuomba. Na leo ikawe siku ambayo utakuwa umeamua kabisa kupambana. Utakuwa umeamua kabisa kujua ya kwamba hapa kweli I have to do something. I have to do something. Na hii cycle itaishia kwangu. Haitaenda kwa watoto wangu wala haitaenda kwa watoto wao. It ends with me. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kama kaka Dani unaweza ukanisaidia. Yeah. Wakati huu natamani uende mbele za Mungu. Ndani ya moyo wako anza kutafakari. Vita ya kiroho kwenye maisha yako imeweza kuja katika namna ipi? Je, ilikuja kwa namna ya vitabia fulani vya zamani? Ulikuwa umeshaviacha, lakini unashangaa ni kitu kinakuvuta nyuma. Paulo anasema lile nilipendalo silitendi, lile nisilolitaka, lile ninalolipenda silitendi, ila nisilotaka kulifanya ndo ninalifanya. Alafu Paulo tena anasema kuna mwiba ambao Mungu aliuachilia kwangu, na niliomba sana huo mwiba haukunitoka. Imagine, Paulo aliandika vitabu vingi katika Agano Jipya, yule ambaye alifufua wafu, yule ambaye alifanya mambo makubwa mpaka anasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Leo anasema ana mwiba fulani ambao anatamani kweli kuuchomoa, lakini haiwezekani. Ila Mungu anamwambia neema yangu mimi inakutosha, maana uwezo wangu unaonyeshwa kuwa wa maana katika udhaifu. Tusingekuwa wadhaifu, tusingehitaji nguvu ya Mungu. We need weakness to see the grace of God. Bwana asifiwe. Kitu cha pili ambacho nataka ufanye leo, I want you to be angry. Nataka uwe na hasira.
Na hii ni specifically kwa ile point ya 4 tuliyosema. Kuna mipangilio ya kwenye familia ambayo unakuta tu hata na wewe inakupata. Ile roho tu ya kuchelewa chelewa kufanya mambo, unashangaa na wewe imekupata. Mama yako ni mtu wa aina ile ile, baba yako ni mtu wa aina ile ile, na wewe unajiona upo hivyo au unataka kuelekea huko. Leo nataka uvae hasira. Fikiria uzao wa tumbo lako. Watataka kuona mama wa design hiyo? Watataka kuona baba wa design hiyo? Leo sema it ends with me. Inaishia kwangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa tunakwenda kuomba. Bwana asifiwe.